Video, let's watch some small video and so that we can comment. Let's watch this video some few minutes. Let's watch this video.
Yeah, kuna kitu nataka kuongea. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama wewe ni Muislamu au wewe ni rafiki ya mtu Muislamu mwanamke, hii kitu najua wanawake wengi Waislamu watapinga, mashekhe wengine watapinga, maskola wengine watapinga. Mimi sitasema kitu, ni hadithi na haya za Qur'an ndio nitaweka hapa. Ya kwanza nimeanza na haya ya Qur'an kuhusu kupiga wanawake. Qur'an imekubali wanawake wapigwe. Hadithi ya Mtume swalla salam imekubali wanawake wapigwe. Maskola wamekubali wanawake wapigwe, lakini iko na condition. Sawa, bila wanawake napigwa. Sawa, mimi nakuonyesha maaya za kusema na hadithi ya kusema wanawake wapigwe. Haya ya kwanza ndio hii, Suratu Nisa 34. Hiyo ni aya ya kuonyesha wanawake wanapigwa. Enda usome any translation yoyote unataka kusoma, itaeleza hiyo. Hadithi ndio hii number 1. Hadithi ndio hii. Hii si maneno yangu, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio hii hadithi hapa. Hadithi inaitwa Muwatta Malik, book 30, hadithi namba 1288, book 30, hadithi namba 33 13. Hizo unatoka kwa hii hadithi unaweza kwenda kwa ingine. Sawa? Hizo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si maneno zangu. Hadithi ingine ni hadithi nakupea ujisomee, si mimi nisome. Wewe jisomee, kana nasema uongo wewe jisomee. Hadithi ingine ni Sunan Ibn Majah. Sawa, volume 3, book 9, hadithi namba 1986. Book 9, hadithi namba 2062. Refer kwa hadithi ingine 1986. Hizi ni hadithi, enda usome, enda usome, enda ulize shekh wako. Hadithi imekubali wanawake apigwe. Hadithi ingine ndio hii, Sunan Abu Daud, hadithi namba 2147. Refer hadithi ingine 2142. Refer kwa hadithi ingine book number 11 hadithi 2142. Enda usomee hadithi hii. Hii ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si maneno yangu. Hii maneno unaona hapa ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si maneno yangu, si maneno yangu. Wanawake wanafaa achapwe. Hadithi ingine ndio hii, hadithi ingine ndio hii, Sunan Ibn Daud, hadithi namba 2146. Refer hadithi 2141. Refer hadithi book 11 2141. Hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inasema aje? Jisome mwenyewe. Hizi ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si maneno yangu. Wanawake wanafaa wachapwe. Hadithi ingine ndio hii, vile inasema wanawake wanafaa wachapwe. Mtume amesema wanawake wachapwe. Mtume amekubali wanawake wachapwe. Inapatikana kwa kitabu gani? Jami Tirmidhi, volume number 2, book number 10, hadithi 1163, book 12, hadithi number 18, hadithi 1163. Enda usomee hii hadithi, alafu ende kwa shekhe wako unaamini na nini. So, wanawake unafaa uchapwe kwa dini ya Islamu. Si mimi ndio nimesema, hadithi iko wazi. Tunaendelea hadithi, si maneno yangu kuja na hasira zaka ukasirike na mimi maneno nasema. Mimi nimekupea proof na wewe pia niletee proof ya kusema usichapwe. Mimi nakupea proof ya kuonyesha uchapwe. Hadithi nyingine ndio hii, Sunan Ibn Majah, hadithi namba volume book 3, hadithi namba book 9, hadithi namba 1851, book number 9, hadithi namba 1924. Jisomee ndugu yangu, dada yangu, before ufike na matusi, jisomee. Wanawake wanafaa wachapwe, si mimi ndio nimesema. Tuendelee hadithi nyingine, usinilete makasiriko. Ndio hadithi nyingine, Abu Daud 10 1900. Hii pia ni hadithi, endo jisomee, si mimi. Jisomee hadithi, wache kelele, wache mdomo, wache fujo. Wanawake wanafaa wachapwe. Ndio hii hadithi nyingine. Hii hadithi ni refu sana, mimi ndio nimekata in short. Nawaambia hii hadithi ni refu, mimi ndio nimekata in short hapo tu. Hii hadithi inaendelea sawa, kwa sababu jaanza hapa. Inapatikana kwa kitabu Sahihi Muslim volume 4 hadithi 2127, Hiyo ni hadithi namba. Enda usome hadithi. Hii hadithi ni refu. Enda usome. Alafu mwisho unaona pale imesema hapo chini. Endeni usome hadithi. Wacheni kelele. Wanawake wanafaa chapwe. Sawa. Na si kupiga ngumi umize, lakini wanafaa chapwe. Hadithi nyingine ndio hii. Unaona hii? Hii pia ni hadithi. Sawa. Hii pia ni hadithi. Na hii hadithi nimeongea kwa mwanzo mwanzo iko hapo. Hii pia ni hadithi. So wacha sasa, umeona hizo hadithi zote. Wacha sasa tusikie maskola wamesemaje. Hii ni maoni ya maskola. Hii ni maoni ya maskola. Wamesemaje? Mtume swalla salam alikubali men not to hit their wife on the face. Unasikia? So maskola wamekubaliana. Yote wamekubaliana wanawake wanafaa chapwe. Lakini maskola wamekubali usipige mwanamke kwa uso, usipige mwanamke unaumiza, usipige mwanamke unamwekea alama, usipige mwanamke unaumiza, kila kitu kama hayo. Lakini wamekubali, Mtume alikubali wanawake wachapwe. Lakini usimchape unaumiza, wala usimchape unamgonga, anakuwa na alama, uso yake na fura, mguu yake inavunjika, anakuwa na alama kwa mwili. Iko bila wanawake anachapwa, na anachapwa na nini? Sawa. Lakini imekubaliwa wanawake wafanye nini? Wachapwe. Sawa. Kichapo iko. Lakini kichapo ya kuumiza, wala kichapo ya kuweka alama, ni kichapo ya kufundisha. Sawa. Qurani imesema ichapwe. Qurani haijaeleza anachapwa aje. Hadithi imeelezwa wanachapwa aje. So wanawake ambao watakuja kubishana, Waislamu, kujeni ubishane, nulete hadithi zenyu, nulete aya zenyu, inasema usichapwe. Mimi naongea juu ya kuchapwa, lakini njia ya kuchapwa iko. Sawa, tuelewane hapa. Na nimemaliza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.